Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Wa yubtilu salata tarku rukuni au fawatu sharti min shuruti kadimadhau. Moja katika maneno aloyasema Mwanazubadu aliyasema wayubtilu salata tarku rukunin, kunaibatilisha swala kuacha nguzo, au fawatu shartin, au kukosekana sharti, min shuruti, miongoni mwa masharti ya swala, kadimadha, ambayo yamekwisha elezwa. Kwa hiyo yale masharti ya swala ambayo kwamba yameelezwa, ukilikosa hata moja ni miongoni mwa sababu zitakazokufanya swala iweze kufanyaje? Kubatulika. Sawa sawa, eh? Kwa yako mengi. Na miongoni mwa masharti ya swala, yeye mwenye kitabu hiki anasema ni 12. Sawa, na ndo bado tunaeleza masharti ya nini? Masharti ya swala. Kama swala inabatulika, kama alivyotuambia kwamba wayubtilu swalata tarku rukuni au fawatu sharti min shuruti kadimadhau. Swala inabatulika kwa sababu ya mtu kukosekana nguzo, kuacha nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Lakini swala inabatilika kwa mtu kukosekana sharti miongoni mwa nini? Mwa masharti ya swala. Sawa sawa, eh? Ehe. Kwa bado tunaeleza masharti ya swala na bado tuko katika sharti la kwanza ambalo limechukua mlolongo mrefu sana. Miongoni mwa mlolongo wa sharti la kwanza la swala, miongoni mwa masharti yake kumi na ngapi? 12. Tulifika pahala tukasema fa in adkhala almutanajjisa, ikiwa mtu ataingiza kitu kilichonajisika, fihi, ndani ya maji, lam yatuhur, kamwe hakitotwahirika hicho kitu. Yaani kama ataingiza kitu kwenye maji ambayo kwamba ni chini ya kulataini, sawa sawa, yani kitu ambacho kimenajisika, kama ni nguo, sawa sawa, kama ni nini, kama ni nguo au chochote ambacho kimenajisika, akakiingiza kwenye nini, kwenye maji, basi lam yatuhur, hakiwezi kutwahirika. Lakini maji hayo yawe ni yale maji ambayo kwamba ni chini ya kulataini, ni yale maji ambayo kwamba ni chini ya lita 190. Sawa. Kwa hiyo akiingiza kitu ambacho kimenajisika ndani ya maji machache, basi lam yatuhur, kile kitu hakitotwahirika. Watanajasa almau, na yale maji yatakuwa yamenajisika. Tuchukue maji labda yalikuwa kwenye dumu la lita 20, ukachukua ima ni nguo ambayo kwamba ilikuwa imenajisika ukaidumbukiza mle, basi kile kitu hakitotwahirika na yale maji yatakuwa yameharibika kwa kukuwa yamenajisika. Sawa sawa, eh? Wamulakihi, na kile ambacho kimekutana na hayo maji. Wamulakihi, na kile ambacho au kitakachokutana na hayo maji. Kwa kuwa yale maji yamenajisika, kwa kuwa uliingiza kitu ambacho kimenajisika, tukasema na kile kitu kimenajisika na yale maji nayo yamenajisika. Kwa hiyo chochote ambacho kitakachopatwa na yale maji Kitakuwa na chenyewe kimenajisika. Kwa tukasema kama labda ni simu ukaidumbukiza kwenye ile maji imenajisika, ukawa mkono umeuingiza kwenye ile maji utakuwa mfanyaje? Ehe, chochote hata kama sawa sawa, eh? Wayajibu, ni lazima, alaihi, kwa huyo anayejitahirisha au kwa huyo Muislamu, alistibrau, kujitakasa, minalbauli, kutokana na haja ndogo. Ni lazima unapoenda kukidhi haja, kama ni haja ndogo, basi uhakikishe lazima ujitakase, kwa sababu istibrau ni wajibu, kule kujitakasa ni lazima. Hata yaghliba ala dhannihi, mpaka ighilibu katika dhana yake, yani mpaka ishinde kwenye dhana yake, anahu, kuwa huo mkojo, la yaudu, hauto nini, hautorudi, wala yakhruj, na wala hautotoka. Thumma yastanji, kisha sasa hapo ndo atastanji. Kwa hiyo mtu akishaenda kwenda kukidhi kama ni haja ndogo, tunaelewana jamani? Mtu akienda kukidhi haja ndogo, kwa hiyo afanye nini? Ahakikisha kwanza, yani usiingie kuosha, kama ni kuosha sawa, eh? Kama ni kufanyaje, uhakikishe kwamba ile haja ndogo, yani ule mkojo umejitakasa. Yani kujitakasa ni kule kuhakikisha kwamba hautoki tena, sawa, eh? Usije ukawa umeenda haraka haraka umemaliza, alafu baadaye wewe umeosha, sawa, eh? Alafu kumbe baadaye hukumalizika vizuri ukawa tena. Kwa hiyo ukae kule baada ya kukidhi haja ndogo, uhakikishe umetulia, sawa sawa, eh? Ehe, umetulia. Kuna wengine namna ya kujitakasa, kuna wengine katika kujitakasa hii inatofautiana. Kuna wengine wanajikohoza kohoza, ndo kuhakikisha kwamba umetoka moja kwa moja, sawa, eh? Kuna namna tofauti tofauti za kujitakasa. Kwa hiyo ima ni hivyo, kuna mwingine tu yeye basi yeye dhana yake, yani kikubwa kinachotakiwa kwenye dhana yake aone kwamba hapa tayari hii haja ndogo imemalizika na haitotoka tena. Akishahakikisha hivyo, alafu sasa ndo achukue maji afanye nini? Ajisafishe. Tuko pamoja, eh? Wayurki dubrahu, na alegeze tupu yake ya nyuma wakati sasa anakidhi haja kubwa. Hapa sikiliza, wayurki dubrahu, na alegeze tupu yake ya nyuma, hata yaghsila, ili aoshe ma vile ambavyo sehemu ambazo fi tabakati hizimo kwenye yale makunjamano ambayo kwamba yamo kwenye tupu ya nyuma. Unapokidhi haja kubwa, unapokidhi nini? Haja kubwa, wakati unajisafisha, basi uhakikishe uilegeze ile tupu yako ya nyuma, yani usiibane, usiikamate, uilegeze, kwa sababu ukikamata utaosha sehemu za juu tu kiasi ambacho baadaye ukinani kuna sehemu ambazo utakuwa hutoziosha vizuri. Kwa hiyo kinachotakiwa ni ufanye nini? Ulegeze. Ukishalegeza pale ndo uoshe, kwa sababu kuna sehemu za makunjamano kwenye ile tupu ya nyuma. Kwa kama haja ndogo kubwa imetokea mle, maanake kwa vyovyote kuna baadhi ya nani zilikuwa zinabakia mle kwenye sehemu za makunjamano. Kwa ndio maana nakwambia ulegeze ili uweze kuosha na zile sehemu haja ndogo, haja kubwa ambayo imebakibaki kwenye zile sehemu za nini, za makunjamano. Tuko pamoja, eh? Asema hata yaghsila, ili aoshe ma zile sehemu ambazo kwamba fi tabakatihi, au hata yaghsila, ili aoshe ma vile ambavyo fi tabakatihi, vimo kwenye tabaka, yani kwenye makunjamano ya kwenye tupu ya nyuma, mina najasati, ambavyo ni nini? Ni najisi. Sawa, eh?
Wayadulukahu, na asugue, wayadulukuhu, na asugue, hata yaghliba ala dhannihi, mpaka ishinde katika dhana yake, zawalu ta'ami najasa, kuondoka ile ladha ya najisi. Kwa hiyo asugue wakati unaosha upande wa haja kubwa, sehemu inakotokea haja kubwa, kisha kuwa umekidhi haja kubwa, sawa sawa, eh? Usugue, usimwagie mwagie maji, usugue. Unini? Usugue mpaka ighilibu katika dhana yako kwamba kuondoka ile ladha ya najisi, kwamba we mwenyewe kabisa uone hapa tayari hapa. Kwa sababu kuna inafika mahala hata ukienda wewe mwenyewe sawa, kuna muda unajua bado, kuna muda unajua hapa tayari. Ndio maana kuna muda sasa umekuwa ushamaliza unaondoka, lakini kuna muda unaona hapa bado. Kwa hiyo kuna muda unaendelea kuosha na kusugua. Kwa hiyo mpaka ighilibu katika dhana yake zawalu twami najasa, kuondoka kwa ile ladha ya najisi, walauniha, na rangi ile ya najisi, warihiha, na harufu yake. Sawa. Kwenye upande kama mtu anatumia jiwe ndo upande wa harufu inasameheka, lakini kuondoa ile ainun najasa lazima. Lakini kama mtu anatumia maji lazima vyote avifanini, aviondoshe hata ile athari. Lakini kama mtu anatumia jiwe huwa ni ngumu kuondoa ile nini, harufu. Ile athari ya harufu saa zingine, maana saa zingine inakuwa ni maafu, inasameheka. Wamata, na muda wowote, la kati najasatu, zitakapokutana najisi almadhkuratun, zilizotajwa. Tulizitaja, mnakumbuka tulitaja najisi huko nyuma. Tulitaja kuna kitu kinachoitwa pombe ni najisi. Tulitaja kuna kitu kinachoitwa nini, haja ndogo ni najisi. Tukataja kuna kitu kinachoitwa haja kubwa ni najisi. Tukataja nini, vinyesi vya wanyama. Tukataja na kitu gani, damu. Kingine matapishi, kingine usaa, kingine mbwa, kingine nguruwe, kingine ambacho tulikitaja maiti. Sawa sawa, eh? Lakini hapa kwenye upande wa maiti tulifafanua. Kingine vimeisha, eh? Aha. Kumbe tuko pamoja, eh? Kinachotakiwa ni darasa yani tuwe pamoja, isifike mahala watu kumbe tunasoma huku kumbe ya nyuma yote hayapo. Kwa hiyo mmefanya vizuri, mmeyataja. Kwa hiyo wamata sasa, muda wowote la kati najasatu, zitakapokutana najisi almadhkuratun, ambazo zimetajwa, almaa, zitakapokutana na maji, zitakapokutana na nini? Na maji, masala yataangaliwa kama ifuatavyo. Fa in kana kulataini, ikiwa hayo maji ni kulataini, maanake ni lita 100 na ngapi? Na 90. Lita 190. Basi lam yanjas, hayo maji hayawezi kunajisika, hayo maji hayawezi kunajisika, ila isipokuwa yatanajisika in ghayyarat twamahu, ikiwa ile najisi imeyabadilisha nini? Imeyabadilisha, anasema in ghayyarat twamahu, ikiwa ile najisi imeyabadilisha yale maji ladha yake, sawa sawa, eh? Au launahu, au rangi yake, au rihahu, au harufu yake. Lakini wayatuhuru, yanatahirika hayo maji bizawali taghayyuri, kwa kuondoka nini? Mbadiliko ule, kwa kuondoka nini? Mbadiliko. Kwa hiyo maji ambayo kwamba ni mengi, na tunaposema maji haya ni mengi, ni yale maji ambayo kwamba yanafika kulataini. Tunaposema kulataini ni maji ambayo kwamba yanafika ujazo wa lita 100 90. Haya yanaitwa ni maji kulataini yenye ujazo huo. Sawa? Sasa tulitaja mwanzo najisi, tulitaja najisi, eh? Sasa muda wowote ima haja ndogo, tulisema ni miongoni mwa najisi tulizozitaja, ikaingia kwenye maji ambayo kwamba ni mengi kiasi hicho, yani ambayo kwamba yanafika kulataini, yale maji kule kuingia tu ile najisi haitoshi kwamba yameharibika, kwamba yamenajisika, yani ikatokea hata umeyakojolea yale maji, kule tu kuyakojolea peke yake hakutoshi kwamba umeyaharibu yale maji na haya sawa sawa, eh? Hakutoshi huko, ni mpaka yatakapobadilika. Ukiona yale mazingira maji mwanzo yalikuweje, alafu hii najisi iliyoingia pengine ni haja ndogo, yamebadilika rangi. Inategemeana sasa na najisi iliyoingia ni yenye rangi au ni yenye harufu au ni yenye kitu gani. Sawa sawa, eh? Pengine tuchukue najisi iliyoingia humo ni najisi ambayo kwamba ina harufu, kwa hiyo utayanusa yale maji, hayanuki chochote, haya maji bado ni salama, hayajanajisika. Sawa sawa, eh? Lakini ukiyachota hivi ukanusa ukaona yanafanya yana harufu ya ile najisi, haya yameharibika, yamenajisika maana yake. Sawa sawa, yamefanyaje? Yamenajisika. Kwa kama ni kitu chenye rangi, mfano chukue kama damu ikaingia mle ndani ya yale maji ambayo kwamba ni mengi kiasi hicho kulataini. Sasa baada ya kuingia yale maji ikafika kipindi, yani ukiangalia yale maji yamebadilika, yameanza kuwa mekundu. Sawa sawa, eh? Kwa sababu mabadiliko hata kama ni mdogo, si tunachokiangalia ni yamebadilika. Swala la kwamba mwana yamebadilika kidogo tu, si maji mengi ambayo kwamba ni kulataini yakishaingiwa na najisi, kwenye upande wa kwamba yamenajisika haya maji ni pale yatakapokuwa yamebadilika, na hatujadili kwamba mbwana yamebadilika kidogo. Sisi mjadala wetu yamebadilika basi. Swala la kwamba mbwana yamebadilika kidogo, mbwana yamebadilika vikubwa, huu sio mjadala wetu. Mjadala wetu ni kwamba yamefanya nini? Yamebadilika basi. Kwa hiyo tukikuta yashabadilika hata kama ni kidogo, sawa sawa, eh? Haya maji yamefanya nini? Yamenajisika. Unanielewa mazangu? Sasa wa in kana aqalla, ikiwa maji ni machache, minha, chini ya kulataini, manake yakawa ni machache, manake kama tumesema kulataini ni lita 100. Sasa chini ya hapo si ndio yanaitwa ni maji machache? Manake kama ni maji machache ambayo kwamba ni chini ya kulataini. Kwa hiyo hapo hapo ndo utakuja ukuta pengine ni maji ambayo kwamba yako kiasi labda cha lita 20, sawa, lita ngapi, lakini we kikubwa ni maji ambayo kwamba hayafiki huo ujazo tuliousema wa kulataini. Sasa yakiwa hivyo maji na yakaingiwa na najisi zile mojawapo katika zile tulizozifanyaje, tulizozitaja, yanjusu, yanajisika hayo maji, bimulakatin, kwa kule kufanyaje, kwa kule kukutana tu na najisi. Sawa sawa, eh? Ehe, wa illam yataghayyar, ijapokuwa hayakubadilika. Sawa, eh? Ijapokuwa hayakubadilika, ijapokuwa yani maji machache yenyewe kisha ingiwa na najisi, usianze kuyatizama kwani yamebadilika. Mfano maji ya lita 20 yakaingiwa na haja ndogo au haja kubwa au mojawapo katika zile najisi zote tulizozitaja, yakishaingiwa, sawa, mjadala si kuyatizama kama yamefanyaje. Wewe ni kuangalia tu tayari hiyo najisi ishaingia pale, basi tukifahamu kwamba najisi imeingia ndo yashaharibika hivyo, yamenajisika hivyo, ehe, yatakuwa yamefanyaje? Kwa hiyo mwe makini, Upande wa maji mengi ambayo kwamba yanaitwa kulataini, ili yanajisike ni yabadilike, yabadilike hata kama ni kidogo au vikubwa, yakiwa tu yamebadilika tayari yashafanyaje? Yamenajisika. Lakini maji machache yakiingiwa na nini? Na najisi, hata kama hayajafanyaje, pale pale yatakuwa yamefanyaje? Yamenajisika. Unanielewa eh? Wayatuhuru, na yanatwahirika bibulughihi kulataini, kwa kufikilia kulataini. Maji machache yakaingiwa na najisi, tumesema yamenajisika. Kwa hiyo yakafikia kulataini, ima ni wewe kwa kuchukua maji mengine ukayajaza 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 mpaka yakafikia kulataini na yakawa hayana mbadiliko ile najisi, basi yatakuwa yametwahirika. Mmenielewa? Yani maji machache yakaingiwa na nini? Na najisi. Pale pale sisi tunasema hatuwezi tena kuanza kujadili yamebadilika hayajabadilika, si ndivyo eh? Ehe. Kwa hiyo tukasema haya yamenajisika. Kwa hiyo kama yamenajisika, tukasema ukachukua maji mengine ukajaza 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 mpaka ikafika lita. Ehe. Kwa hiyo ikifikia hivyo na yakawa hayana mbadiliko ile nini? Ehe, kwa sababu uelewe kama machache yale yameharibika, ukayaongeza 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 ikafika kulataini, lakini yakawa ya bado yana mbadiliko wa ile najisi, sawa eh? Yatakuwa yameharibika, kwa sababu mjadala wetu wa mwanzo ulisema maji mengi yakiingiwa na najisi na yakabadilika yatakuwa sawa eh? Kwa hiyo ukayajaza yale maji machache yaliyoingiwa na najisi, ukayajaza ukayajaza ukayajaza, sawa eh? Na yakafika kulataini. Yalipofika kulataini yakawa hayana mbadiliko wowote, yako vizuri, basi pale pale yatakuwa yamefanyaje? Yametoharika. Tuko pamoja hapo eh? Haya, mjadala wetu unaendelea. Wamata, na muda wote, lakati najasatu, zitakapo kutana najisi, almadhkuratun, zilizotajwa, maian, na kimiminika, ghaira almai, kisichokuwa maji. Sikiliza vizuri hapa. Wamata, na muda wote, lakati najasatu, zitakapokutana najisi, almadhkuratun, zilizotajwa, maian, zikakutana na nini? Na kimiminika, ghaira almai, ambacho si maji, tanajasa, basi tanajasa, kile kimiminika kitakuwa kimefanyaje? Kimenajisika, bimulakatiha, kwa kule kukutana na najisi, kalilan, sawa, manake kiwe ni nini? Ni kidogo hicho kimiminika, au kathiran, au kiwe kingi, taghayyaran, kiwe kimebadilika, au lam yataghayyar, au kiwe hata hakijafanyaje? Hakijabadilika. Wala yatuhuru katu, na kamwe hakitwahariki. Ni hivi, najisi hizi zilizotajwa zikakutana na maia, kimiminika ambacho si maji. Mfano sasa ni maziwa. Upande wa maji utaratibu wake tushaumaliza. Yanapokutana na najisi yakiwa mengi, tumeona utaratibu wake kunajisika inakuwaje. Yakiwa machache, utaratibu wake kunajisika pia tumeufahamu. Lakini sasa hichi kinachokutana na zile najisi zilizotajwa sio nini? Sio maji, ni kimiminika. Tuchukue labda kama maziwa. Maziwa yakaingiwa na haja ndogo na mkojo, utaratibu wake ukoje? Utaratibu wake ukoje? Yakaingiwa na utaratibu wake ukoje? Tumesema kimiminika, sawa, Tuchukue ni maziwa, si ndivyo eh? Yakaingiwa na najisi, sawa eh? Basi hayo hatuangalii yawe mengi, sawa eh? Yawe machache, yabadilike, yasibadilike, sawa eh? Kule kuingiwa tu, sawa eh? Ndo yashaharibika hivyo. Kwa hiyo nyinyi hasa chai inaweza ikaingiwa, kwa sababu hata chai sikimiminika sio maji, si ndivyo eh? Soda, si ndivyo? Maziwa. Kingine ni kitu gani? Juisi ya sawa eh. Kingine tena kimiminika, kingine nini? Uji. Haya, sawa sawa kabisa. Kingine sasa, hivyo vyote na vingine na vingine na vingine vikaingiwa na najisi, usianze kuangalia. Kuna jamaa mmoja alikuwa ametoa fatwa akasema, maziwa bwana yakifika kulataini yanatoharika. Anasema maziwa yakifika kulataini yanatoharika. Hukumu ya maji ni tofauti na hukumu ya vitu vingine ambavyo kama ni vimiminika ni tofauti kabisa. Sawa sawa eh? Kwa hiyo maziwa yako ya lita 20, maziwa ya nini? Ya lita 20, sawa yakaingiwa na najisi, ni kwenda kumwaga tu, hakuna namna. Yaani usilete ujanja ujanja. Huwezi kusema sasa haya mbona ndo nimenunua hapa si shilingi ngapi? Yaani ndo imenajisika hivyo, hakuna namna tena. Ndo maana hata wanawachuoni wamekataza sana mtu kula vyakula vya magengeni. Wanawachuoni kusoma hata kitabu Taalimi al-Mutaallim katika sawa eh? Na nakumbuka kuna mtu mmoja aliletewa ni khubz, mkate hivi, miongoni mwa wanawachuoni sawa sawa, aliletewa kitu kama mkate na mwanae, sawa eh? Yani babake, yani mwanae alikuwa anasoma huko, lakini sasa babake akaenda kumtembelea. Babake alikuwa anakaa yeye maeneo ya vijijini, mwanae alikuwa anasoma labda kama mjini hivi, si ndivyo eh? Kwa hiyo sasa babake hiyo siku akatembelea, kwa sababu watu kipindi hicho walikuwa wanatoka maeneo ya vijijini, labda kama siku ya Ijumaa hivi ndio wanakuja labda kuswali Ijumaa na kufanya mahemezi ya mambo kadha wa kadha. Sasa siku hiyo akaja ndo kuja kumuona na mwanae. Kufika pale kwa mwanae akakuta khubzu suq, mkate wa sokoni, yani wagengeni. Khubzi kama ni chapati, khubzi manake ni kama chapati pengine, sawa sawa eh? Unaambiwa siku hiyo alimkasirikia, wala hakuzungumza naye kabisa, sakitwa na hali ya kumkasirikia, lakini akajitetea mwanae, sawa eh? Kwamba mimi sijaleta hizi chapati hapa, ila aloleta nani? Akasema ni mshirika wangu, sawa eh? Mshirika wangu ndo aloleta. Unaona eh? Babake akamwambia, lau ungekuwa unajichunga na mambo ya haramu, ungekuwa na ule tawara, sawa sawa eh? Asingefanya jeuri mshirika wako kukuletea nani vya magengeni. Kwa nini wanawachuoni wanakataa sana mtu kula vyakula vya magengeni? Wewe kama hapa umeona tumesoma dumu la lita 20 la maziwa, dumu la lita 10 la maziwa likinajisika, mtu wa genge atalimwaga? Eh? Hebu tuulizane tu, atamwaga? Hawezi. Sawa sawa eh? Hawezi hata kidogo. Ndio nasema nini kafia kwa sio, anasemaje, anasemaje?
Alafu wenzetu Malawi, naona Malawi vitu hata kama vitumbua vinauzwa hapa Waislamu wanunui. Yaani wala chapati chochote kile anunui.
Kwa hiyo inakuwaga hivyo. Yaani kwa kikubwa ni ile mtu kwamba kwa sababu wenyewe wanaochuoni wanasema ni akrabu linajasa wal khiana, ni viko karibu mno na najisi na khiana, mtu kufanya khiana kama hivyo.
Dumu kama la lita 20 la maziwa, mara ghafla likaingiwa na najisi, hawezi kumwaga, atapika hivyo hivyo na watu atawapa tu, hamna tatizo. Ehe. Kwa hiyo ile inaondoa nani ile, sawa sawa eh? Kasome katika kitabu cha Taalimi al-Mutaalim utakuta ile wanachuoni hawapendelei sana sana sana, ndio kwa dharura sana kwenda kutoka huko kwenda magengeni huko, sawa. Kwa hiyo mata alakati najasa, muda wote zitakapokutana hizi najisi almadhkura zilizotajwa, maian, zikakutana na kimiminika ghaira almai, ambacho si maji, tanajasa, kile kimiminika kitakuwa kimenajisika, bimulakatiha, kwa kule kufanya nini? Kwa kule kukutana na ile najisi, kalilan, hicho kimiminika kiwe ni kidogo, au kathiran, au kiwe ni nini? Ni kikubwa, sawa eh? Taghayyara, kiwe kimebadilika, au lam yataghayyar, au kiwe hata hakijafanyaje? Hakijabadilika. Kule tu kujua tayari ishaingia najisi hapa, kuisha habari, kitakuwa kimenajisika, na unatakiwa kama ni kwenda kumwaga ukamwage, na uwezi kukijaza kama ulivyoambiwa, maji yakiwa machache yakiingiwa na najisi pale pale tunaambiwa yamenajisika, na unaambiwa natwaharika kwa kuyaongeza yaongeza mpaka yafike nini? Kulataini. Yakifika kulataini ni akawa hayana mabadiliko yote, yatakuwa imetoharika. Lakini kingine ambacho si maji katika vimiminika hakuna, huwezi kujaza useme maziwa yakifika lita 190 basi yako vizuri. Hamna. Maziwa hata kama maziwa sawa sawa, hata kama yamefika lita 120, 100 na nini? Lita 120, basi kule kuingiwa na najisi kwisha habari, ukamwage lita 100 na nini? Ngumu hiyo eh? Sema hii bwana, ngoja tutoe tu bwana hapa. Sawa sawa eh? Labda iwe kama ile labda samuli iloganda, labda ndo wanaochuoni imeeleza kwenye kitabu cha Umda, uchote ile sehemu kama mafuta hivi, sawa. Hata mafuta lita 20 yakaingiwa na sasa hivi mafuta yako juu hivyo, alafu yanaingiwa, wewe unaonaje lita 20, alafu ndo bahati mbaya najisi ikaingia mle, sheria inasema ukaya, wewe utafanya hivyo? Yaani kwenye mdomo unasema ndio, lakini moyoni unasema we hapo share hapana, hapo litaangaliwa hili, sawa sawa eh? Kwa hiyo hayo tuwe nayo makini. Kwa hiyo anasema tagaya au lam yataghayyar, au kiwa hakijabadilika, wala yatuhuru katu, na kamwe hakifanya nini? Hakitohariki hicho kimiminika. Kwa hiyo vimiminika tumeona ambavyo si maji, tumeona kuna chai, kuna kingine tukasema maziwa, kuna kingine tukasema kama mafuta hayo, kuna kingine tukasema uji huo, sawa eh? Majuisi haya nini, sawa eh? Alafu na vitu vya namna hiyo, kwa kuwa tulikuwa tu hapo nyuma tumezungumzia pia masala ya kujitwahirisha, huwezi kutumia kitu kingine ambacho si maji vyenye kutwahirisha. Mfano ukakidhi haja kubwa au haja ndogo, huwezi kutumia chai kujisafishia. Ukitumia chai bado maji unatakiwa ulazimiwe tu, hata kama ile chai imeondoa kila kitu pale, lakini bado maji ndo yaje yapasafishe pale, sawa eh? Huwezi kutumia soda ukafanya hivyo, huwezi kutumia maziwa, huwezi kutumia kimiminika kingine tofauti na nini, na maji au mawe au yale yanayokaa mbadala wa mawe, si ndivyo eh? Inshallah hili lilikuwa ni sharti la kwanza miongoni mwa masharti 12 ya nini, ya swala. Kwa tutakuja tuondokee sharti la athani, sharti la pili. Sharti la ngapi? La pili. Hili uangalie mlolongo ulivyoanza kuelezwa mrefu, na hili ndo la kwanza tu. Sasa pengine wengine wengi tunashindwa kwenye sharti la kwanza tu kusha habari. Angalia kama mambo ya tohara ilivyoelezwa hapo. Sawa sawa eh? Na kingine cha kuja kumalizia, sawa, au tutakuta huko mbele, lakini Ngoje kesho inshallah tuendelee na athani. Sharti la ngapi? Sharti la pili. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ikhlasi.
Amina.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mahaba ya ilmu.
Amina.
Mwenyezi Mungu atupe ule ukamilifu wa kumfuata Bwana Mtume Muhammadin
Sallallahu alaihi wasallam.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim maghdubi alaihim waladdallin.
Ghairil Rabbana anfa'na bima 'allamtana.
Amin.
Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una.
Amin.
Rabbi faqina wa faqi ahlana.
Amin.
Wa qarabati lana fi dinina.
Amin.
Ma ahli al-qutri untha wa dhakar.
Amin.
Rabbi wafikna wa wafikihum lima tartadhi qawla wa filan karama.
Amin.
Warzuqi kulla halalan daima. Wa akhilatka ya maulama. Hadha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana wasli lana kulla shu'un. Wa akirra birridha minka al-uyun. Qud anna rabbana kulla duyun. Kabla an ta'tiyana rusul mamnun. Wa ghafir istur anta akramu man satar. Wa salatullahi taghsha al-Mustafa. Man ila al-haqqi da'ana wal wafa. Bi kitabi fihi linasi shifa. Wa ala al-ali al-kirami shurafa. Wa ala ashabil masabihi al-ghuraru. Allahumma hadina bihudak. Waj'alna mimman yusaru fi ridak. Wa la tuwallina waliyan siwak. Wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.